Kuna mwaka fulani nikasikia timu ya Yanga ilikuwa imeshinda mechi nyingi, wakaanza kuisifu mpaka wanasema inaingia kwenye rekodi ya dunia. Imeshinda mechi nyingi bila kupoteza. Cha kushangaza, siku moja rekodi ikaharibiwa. Imeharibiwa na katimu kadogo sana, kama sijasahau kanaitwa Ihefu, kama sijasahau. Kakawafunga, kakachafua ile rekodi, kakaharibu. Sasa kumbe ni kosa tu lilifanyika la kiulinzi, wakashindwa walinzi kuwadhibiti washambuliaji, lile kosa likawagharimu, rekodi ikaharibika. Kanisa, tunaweza kufanya kosa moja na kosa likaharibu ushuhuda, likaharibu rekodi njema tuliojiwekea katika ulimwengu wa roho na katika mwili huu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Makosa ni mengi. Mfano, Mungu ameagiza, anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwangu, alafu wewe hutoi zaka, si ni kosa? Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Malaki, Mungu anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Sasa lakini ninyi mnaniibia mimi. Anasema mmelaaniwa. Unaona, kumbe tendo tu lile la kutokutoa zaka umelaaniwa, haijalishi unatoa pepo, haijalishi unakesha siku zote, haijalishi unafunga mwezi mzima, lakini kumbe unafunga ukiwa na laana. Maana huyu unayemuomba ndiye aliyesema lete zaka na wewe utoe. Umekaidi na sio huna. Anakubariki mwenyewe, unapata faida. Umesema ukipata 10,000 lete 1,000 nyumbani mwa Bwana. Utoe. Unakula 9,000 na ile 1,000 unakula zote, lakini umevaa vazi la wokovu na unasema nakwenda mbinguni. Sasa shida huwa inakuja kwenye matokeo. Kuna wakati unahitaji nguvu ya Mungu haipo kwa sababu ya makosa. Na adui, Biblia inasema shetani kama simba ungurumaye huzunguka zunguka kila siku akitafuta mtu ammeze. Mshitaki wetu, Biblia imemtaja hivi, mshitaki. Kwa anazunguka atafuta makosa tu. Wewe unakutana na mtu ana mapepo, kwa jina la Yesu pepo toka. Lakini shetani sasa, wewe mwizi wewe, unahubiri Injili, wewe mwizi, unakwenda jehanamu, huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Kumbe na wewe ni mwizi, umemwibia Mungu zaka. Hujavunja tu nyumba ya watu, lakini umemwibia Mungu. Makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaandika, anawaandikia Wakorinto waraka wake wa kwanza sura ile ya 6, tusome mstari wa 6 na wa 7 tulione kosa. Kanisa, tumekuwa tukishitakiana kwa wasio haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, tendo la kushitakiana, yani mtu amekukosea, amekutukana, amekusema vibaya, amekudhulumu, amekusingizia, unatoka unaenda kwa balozi wa nyumba kumi, sio Mkristo, mpagani mzoefu. Wewe mwenye haki unakwenda kushtaki kwa asiye haki. Biblia inasemaje? Twende
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6, neno la Bwana nasema, bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa?
soma vizuri hapo, rudia hapo kwamba
Maana si afadhali kudhulumiwa?
yani anasema si afadhali kudhulumiwa. Akisema si afadhali kudhulumiwa, inaweza isikae vizuri. Maana halisi hapo, yani afadhali udhulumiwe kuliko kwenda kushtaki kwa huyu. Sijui tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Twende.
Amen. B inasema, maana Si afadhali kunyang'anywa mali zenu?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasikia, je, si afadhali unyang'anywe mali zako ubaki salama rohoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema vizuri, mtu akikunyang'anya kanzu yako umpe na nini? Hamsomagi Biblia? Bwana asifiwe sana. Yaani mtu, kwa wale wanaovaa kanzu wanavaa na majoho. Mtu akikunyang'anya kanzu yako, Biblia inasema umpe na nini? Bwana asifiwe sana. Tunafanya hivyo? Tusome hapa tuweke vizuri. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 na mstari wa 8 mpaka wa 14.
Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, neno la mwisho ni hili: mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si unasikia? Kanisa linabaki kuwa masikini na wahitaji siku zote. Kosa ni kuto kuliishi neno, kuto kutembea na kanuni za Mungu. Kuna vitu tukifanya kama kanisa, kanisa linabarikiwa, kanisa linakuwa na nguvu ya Mungu, kanisa linatembea na Mungu. Lakini leo kanisa linaacha maagizo ya Mungu. Ndiyo maana Biblia nzuri, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanapotea kwa kuto kuyajua maandiko. Hawasomi neno. Ni Mkristo tu wa kuingia kanisani na kutoka kanisani, pengine hata Biblia huna. Una utajiri wa madela na viatu na mawigi na kadhalika, lakini Biblia huna. Mitindo inayobadilika kila siku, unataka kwenda na fashion, lakini Biblia ya 30,000 huna. Hata aliyenayo hana muda wa kusoma chochote. Zuri zaidi, una simu wanaita smartphone, Biblia za kila aina zimo, lakini huna muda wa kuangalia maandiko, una muda wa kuangalia mitindo, alafu unataka uwe na nguvu ya Mungu. Wachawi watakutesa tu, umasikini utakutesa tu. Kwa nini? Kwa sababu anayeweza kukulinda hufuati anachotaka ufanye, anayeweza kukubariki hufanyi anachotaka ufanye. Biblia inasema zamani zile Mungu akajifanya kama haoni, akawaacha watu waenende katika njia zao, lakini mwisho wa walichokifanya ilikuwa ni uangamivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tunataka kuwa salama, ni lazima tuliishi neno. Una kitu, una kesi juu ya mwenzako. Biblia imeagiza, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 8. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 8, anasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura 17 na mstari wa 8. Ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe katika maamuzi kati ya damu na damu,
Kati ya damu na damu, mtu na mtu, limezuka jambo gumu hili linawatatiza, mmejaribu kukaa wenyewe, imeshindikana. Ufanye nini? Twende.
na kati ya dawa na dawa, na kati ya pigo na pigo,
Sio Panadol, aspirini na kwinini. Kati ya dawa na dawa. Dawa ni madai, malalamiko, mashtaka. Una malalamiko moyoni, una madai yako ya msingi. Sawa? Endelea.
na kati ya pigo na pigo, nayo yashindaniwa katika malango yako, ndipo nao uondoke ukwe uende mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, uwaendee makuhani Walawi.
Sasa makuhani wanakaaga mahakamani. Makuhani ni mahakimu. Makuhani ni mabalozi wa nyumba kumi. Makuhani ni wenyekiti wa vitongoji. Twende.
Na mwamuzi atakayekuwako siku hizo uwaulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi. Nawe fanya sawasawa na hukumu watakayokuonyesha mahali hapo atakapochagua Bwana. Nawe tunza kufanya kwa mfano wa yote watakayokufunza.
Nisikilizeni. Nikajifunza siku moja, imetokea jambo, ndugu wawili wanazozana, mmoja anamdai mwingine, ni watu wa kanisa moja. Mmoja akaondoka akaenda polisi, anamshtaki mpendwa polisi. Taarifa ile nikaipata, nikasema hey, imekuwa hivi na mimi ndiye mchungaji wa watu hao, nafanyaje? Nianze kuongea na OCD, nianze kuongea na OCS habari za waumini wangu. Nikasema hii ni nini? Nikamwendea yule mdai, ndugu yangu, imekuwaje ukaenda polisi? Kwa nini hukuja kunieleza jambo hili? Akasema, baba mchungaji, kweli nimekosea, niambie nifanye nini? Nikamwambia tuangalie Biblia inatuelekeza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hiyo hiyo akasema, baba, ninafanya kama ulivyosema na hautasikia kesi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie Mungu anambariki yule mtu, wala hajaona kupungukiwa, wala hajaona, wala hajaona. Ni maisha tukiyaishi tutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwa wateule tu, hata una ugomvi na mtu mnagombana, rudi kwenye maandiko, iulize Biblia unasema nini juu ya hili. Kama mmekuwa makini kugugo vitu visivyo na maana, unashindwaje kugugo habari ya ufalme wa Mungu? Kanisa linanyonywa nguvu, kanisa linabaki linasuguana. Ugomvi, palipo na ugomvi ndipo palipo na fitina, ndipo palipo na chuki. Sasa ndugu zangu, kweli mmegombana, mmenuniana, mmetukanana, alafu analetwa mgonjwa ana mapepo. Niambie, pepo watatoka? Kwanza utapata hata ujasiri wa kumtoa yule pepo? Mmegombana waombaji, wateule mmeshtakiana. Sasa kwenye mashtaka na rushwa ziko na uongo huko, utaongeza hata kitu kingine ili uonekane una haki. Alafu unatoka huko unaambiwa kanisani kuna mtu amekuja, alikuwa anazungumza, ghafla amekuwa bubu, ameletwa kanisani ili aombewe, na wewe umetoka huko mmeshavurugana. Kuna mtu atapona hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuwa kimenyonya nguvu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa liweze kuwa na ujasiri, ili kanisa liweze kuwa na nguvu ya Mungu, ni lazima turudi kwenye neno. Kila kitu tunachokiona tusichokiona kimeumbwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno tunashinda, kwa neno tunaishi, kwa neno tutakuwa salama. Mimi ninamshukuru Mungu sana, nimejifunza nikaliamini neno. Hata ikitokea kesho wewe ukanidhulumu, subiri uone kama nitakuja kukudai kwa kukuforce. Subiri uone kama nitaenda kukushtaki polisi au kokote, subiri uone. Na ninamshukuru Mungu, hata walionidhulumu wapo, na huwezi kujua hata kama amenidhulumu. Wapo kabisa, amenidhulumu kabisa hivi, lakini huwezi kujua kwamba huyu amemdhulumu baba mchungaji. Natamani tuliishi neno ili kanisa tuwe na nguvu ya Mungu, ili kanisa tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tunaumana, tunasuguana, na wakati mwingine hata sisi wenyewe sio watakatifu kwa kiwango kile. Waraka wa kwanza wa Petro wa Paulo hapo ulishia mstari wa 7, soma mstari wa 8, anasemaje?
Waraka kwanza Petro.
Wa Paulo ulisoma kwa Wakorinto, baba yangu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 8, neno la Bwana linasema, bali kinyume cha hayo
Bali kinyume cha hayo
ninyi wenyewe Mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu.
Ehe. Nikasikia mchungaji mmoja, mchungaji kabisa. Yeye ni mchungaji lakini anafanya biashara. Biashara yake ni bajaji ya mizigo. Sasa alimbebea kijana mmoja vitu alivyobeba, akabaki anamdai 20,000. Siku hiyo ghafla amemkuta yule kijana kijiweni, wanacheza draft pale, wako watu wengi. Mchungaji akapaki bajaji. Ghafla wanashangaa mchungaji amemkwida shati yule bwana, leo utanipa hela yangu, mbele ya wale watu. Watu wakainuka, mchungaji, mchungaji, samahani, kuna nini hasa? Leo utanipa hela yangu. Unafikiri kuokoka ni ujinga? Unafikiri kuokoka ni kukosa akili? Nakwambia leo utanipa hela yangu. Mchungaji, niambie, umetoka kukwida mtu, wanakushauri ushauriki, alafu unafika nyumbani nasikia baba kanisani kuna mtu ameletwa ana shida. Kwanza unakuwa na ujasiri hata wa kumwombea. Kwa nini ukose ujasiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ni kukosa imani. Ibrania 11:1, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutaishi kwa imani kwamba Mungu aliyenipa fedha ya kununua hii bajaji, Mungu akanipa fedha nilizoweza kumkopesha huyu ndugu, huyu Mungu anaweza kunipa zaidi ya alizonidhulumu huyu. Huyu Mungu anaweza kunipa zaidi ya nilizo nazo. Si ni imani? Unanidhulumu wewe, kula ndugu yangu, unarudi kwa Bwana. Bwana, Ayubu 5:8, twende Ayubu 5:8 anasemaje? Ayubu 5:8.
Ayubu 5:8, neno la Bwana linasema, lakini mimi ningemtafuta Mungu,
Mimi ningemtafuta Mungu,
ningemwekea Mungu dawa yangu.
Ningemwekewa Mungu madai yangu, mashitaka yangu, malalamiko yangu.
Mstari wa 9. Yeye afanyaye mambo makuu
Yeye huyu ndiye aliyefanya mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu.
yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini situishi hata maneno ya Kiswahili basi. Fimbo ya mnyonge inalipwa na nani? Fimbo ya mnyonge inalipwa na nani? Narudia, fimbo ya mnyonge inalipwa na nani? Naomba msimame tuombe.